Naam, habari gani mwanamichezo unayotazama kupitia Fay Sports, na leo tumekuja na taarifa ambazo zinaendelea kurindima kwenye mitandao ya kijamii, lakini kubwa ni kuhusiana na afisa habari na meneja habari wa klabu ya Young African ALLY SHABAN KAMWE. Kuna taarifa ambazo zinazungumza kwamba amefungiwa kutojihusisha na soka kwa takriban miaka 2. Sasa taarifa hii bado haijawa rasmi kwa sababu haijaripotiwa na mamlaka rasmi kabisa inayosimamia michezo hapa Tanzania kwa maana ya TFF, lakini wanahabari walio wengi wakubwa na nguli wamekuwa wakiripoti taarifa hii kuanzia majira ya jana usiku. Sasa kwa mujibu wa taarifa ni kwamba afisa habari wa Young African ALLY SHABAN KAMWE amefungiwa miaka 2 na kamati ya maadili ya TFF pamoja na wenzake Hamis Manzala wa Kagera Sukari, AHMEDY ALLY wa Simba, yeye hajakutwa na kosa, hivyo yupo huru kuendelea kufanya shughuli zake za michezo. Lakini pia Kitumbo wa Tabora United ameachiwa huru na amerudi kwenye mpira. Tunafahamu kwamba taarifa awali ziliarifu kwamba Kitumbo atakuwa amefungiwa kabisa maisha kujihusisha na soka hapa nchini Tanzania. Sasa taarifa kubwa ni kuhusiana na ALLY SHABAN KAMWE. Tunajua kwamba aliitwa kwenye kamati ya maadili ya TFF na aliitwa kwa ajili ya kuhojiwa kwa kile ambacho alikiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ama ukurasa wa picha, ya kwamba kuna ukurasa aliandika. Sasa kwa mujibu wa taarifa nyingine ni kwamba taarifa tulizonazo ni kwamba shabiki maarufu wa wekundu wa Msimbazi Simba Dr. Mohamed naye amefungiwa miaka 5 kutojihusisha na shughuli yoyote ya mpira wa miguu. Dr. Mo aliitwa na kamati ya maadili ya TFF baada ya kutoa kauli mbaya kwa viongozi. Tunafahamu baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Azam FC ambao mchezo huo ulimalizika kwa sare ya kufungana bao 2-2, Dr. Mohamed alikuwa ni man of the match kwa kuzungumza sana. Alitoa maneno mengi sana akihusisha TFF pamoja na rais wake Wallace Karia, lakini alimshambulia pia mwamuzi Arajiga pamoja na waamuzi wengi ambao wamekuwa wakichezesha michezo ya Simba kusema kwamba wanahujumiwa. Adhabu hizi zimetoka. Maoni yako ni muhimu sana kutuwekea hapa chini. Kubwa ni kwa msemaji ama afisa habari wa klabu ya Young African ALLY SHABAN KAMWE kwa kile ambacho kinaelezwa kwamba amefungiwa. Kuna chochote kitabadilika? Na ikiwa hivyo, ni nani ambaye unampa upatu kuchukua nafasi ya ALLY SHABAN KAMWE kukaimu kwa miaka 2 ambayo atakuwa anatumikia adhabu yake? Je, ni wakati sahihi wa Haji Sunday Manara kurejea? Hilo swali na kuachia wewe. Unaweza ukaniandikia hapo chini, usiache kulike, share pamoja na kusubscribe FAY TV.